Inasababisha mtu awe na hali ya kujificha. Kwanza unapofanya hii dhambi hauwezi kuifanya hadharani. Ni lazima kwanza uende ufanye nini? Ujifiche. Unapomaliza kujificha ni lazima udanganye. Unaanza kudanganya. Kama ni mwanaume anaanza kudanganya kusudi wamupe. Kama ni kijana anaanza kudanganya na kutoa ahadi ambazo hawezi kuzitimiza. Nitakuoa kweli, haki ya Mungu, sitakuachaka, nitafanya yangu yote, nitakuwa nakusaidia, ninakupenda, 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 mpaka kijana, mpaka binti anasikia ameregea, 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 anaregea. Anajisikia nakupenda, nitakufanyia hiki na hiki, kwanza angalia, kamata hiki, kamata hiki, sitakuachaka, nitakuowaka. Unaregea mpaka unamfungulia moyo wako, unasikia uko tayari kukaribisha shetani atakaye haribu maisha. Unasikia umekuwa tayari kumfungulia mlango aingie ndani ya roho yako. Unabembelezwa mpaka unakubali, unaposahau ya kwamba unaingiza dhambi ambayo inaharibu hatima ya moyo wako, inaharibu mahusiano yako na Mungu, inaharibu maisha yako. Maisha yangu na yako iko katika mikono ya nani? Ya Mungu. Mungu akisema pandishwa, unafanya nini? Mungu akisema shushwa, unashuka. Mungu akisema weza, unaweza. Mungu akisema redouble, una redouble. Mungu akisema utarefere class, unarefere. Sasa mbona wakati wa mitihani tunapendaka kukimbilia kwenye magoti? Tutakimbilia kwa nani ijapo tumevunja agano lake? Tumeharibu mahusiano yetu pamoja naye. Tutakimbilia wapi? Utamuomba tena nani? Ni nani atakusikiliza?